Yo, e bwana mtazamaji wa Pulundu TV, nao tupo kwenye sherehe au harusi ambayo imefungwa na ndugu zetu hapa mzee Konga pamoja na Shukuru Kinda. E bwana, leo ni tarehe 11 mwezi wa 10 na tuko na faza hapa, ni mmoja wa ambaye aliyefika kwenye sherehe hii. Kwa tutakwenda kumuuliza maswali mawili matatu ili aweze kutueleza yeye ni nani, amekuja kama nani na njoo sogea huku faza, sogea huku. Mambo vipi?
Safi bro, habari?
Safi fresh.
Namshukuru Mungu.
E bwana, kwanza nikupe sifa zako, umependeza.
Asante sana, hata wewe pia.
Asante. E bwana, mchongo mzima wa kupendeza kwako umesimamiwa na nani?
Huu mchongo umesimamiwa na D5 Style, lakini mwingine ni D Fashion ambaye anapatikana Simiyu, ambaye ndo alisambaza huu mchongo mzima.
Ah, okay. Pia leo umekuja kwenye sherehe ya harusi ya ndugu zetu wawili. Je, unaweza kutuambia una mahusiano gani na wao au umekuja hapa kama nani?
Cha kwanza kabisa, hawa ni ndugu zangu wa karibu. Bibi harusi ni mdogo wa mke wangu, lakini pia bwana harusi ni mdogo wangu pia, ni rafiki yangu sana. Kwa wote hawa ni rafiki zangu na ni ndugu zangu wa karibu sana, na ndio maana niko mahali hapa.
Ah, kwa hiyo hii ni sherehe ya ndugu zako, sio kwamba tu mgeni mwaliko, ina maana ni ndugu zako kwenye ndoa.
Kwa kuwa wewe upo kitambo, upo muda mrefu kabisa.
Je, unaweza ukawaambia nini au ukawapa nini maneno gani ambayo wao wanaweza wakajifunza baadaye wakisikiza hii video?
Changamoto za ndoa zipo nyingi sana. Cha kwanza ni kuepuka kutokusikiliza maneno ya watu walioko pembeni, lakini pia ni changamoto nyingine ni kwamba usipomjali mwenzio, na yenyewe ni moja ya changamoto. Kwa hiyo ni lazima umjali mwenzio, umjali kwa mambo yote, kwa sababu tunasema kwa mfano mwanaume umtunze mkeo, na lazima umtunze mkeo kuanzia kwenye mavazi na vyakula na kila kitu kinachotakiwa, na mwanamke naye vivyo hivyo. Kwa sasa hizo ndizo changamoto ambazo wengine wanasema tunamwona fulani. Sasa ukishamjali hao yote utayakata, na pia ukishakata mawasiliano ya watu majirani, hata ndugu pia, hao yote utakuwa umeshakata. Maana ni kwamba utaenda katika mstari ambao umenyoka na si kuyumbishwa, na usikubali kuyumbishwa na mtu yeyote katika ndoa. Mtengeneze misingi ambayo itawafaa nyinyi wenyewe mpaka kwenye uzee wenu.
Na unawaambiaje wale vijana ambao awe wa kike au wa kiume ambao bado hawajaingia kwenye hili swala la ndoa, unawaambiaje au unawashauri nini?
Cha kwanza ninawaombea kwa Mungu, lakini pia ninawaombea wote na kuwaeleza waingie katika ndoa. Vijana wengi wanashindwa kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya huruka ya maneno wanaosikia kwamba bado ninajipanga. Kwenye ndoa hakuna mambo anajipanga, bali ni kukomaa kiakili, ni kuanzisha familia ya watu wawili na watoto wengi, na kwa neema ya Mungu, Mungu akiwapa watoto. Sasa hiyo ndiyo umekuwa mwanaume umekomaa na mwanamke uliyekomaa. Kwa hiyo ndoa ina raha yake na si kwamba kama wanavyofikiria. Hapana, vijana waje kwenye ndoa, lakini wakiingia kwenye ndoa wakubaliane na yale yaliyoko kwenye ndoa na watulie pia, na hiyo ndio msingi pia.
Bado tunaendelea na jambo letu la Konga pamoja na Nash, au sio? Ni wedding leo, ni siku ambayo wamefunga ndoa tarehe 11 mwezi wa 10, na hapa tuko na wageni mbalimbali ambao wamekuja kwenye hii sherehe. Kwa hiyo ngoja tumuulize kwanza, bidada amekuja kama nani? Mambo safi, umependeza.
Poa, habari. Asante, wewe pia.
Amesimamia nani swala zima la kukupendezesha?
Ah, ipo on bracket, hajapenda kutajwa.
Ah, okay. Na unaweza kutuambia mavazi yako au drip yako umetumia gharama au gharama ya shilingi ngapi?
Actually pia mambo yangu napenda very private yani.
Oh, kwa hutaki kutuambia. Labda inawezekana kuna mtu pale ataangalia video akaona akapenda jinsi ya drip yako naye akataka kutoka kama hivyo. Kwa hiyo lazima utuambie ili mradi naye ajue anajipanga vipi.
Atanipata inbox.
Okay, sawa. Leo umekuja kwenye sherehe ya ndugu zetu wawili Nash pamoja na Konga. Umekuja kama nani?
Mimi nimekuja kama mfanyakazi mwenzake Dr. Konga.
Mfanyakazi mwenzake Dr. Konga. Na unaweza kutuambia kidogo tabia ya Dr. Konga, maisha yake jinsi anavyoishi na nyinyi wafanyakazi wenzake na watu wengine kwa watoto wakubwa, unaweza kumuongeleaje?
Actually Dr. Konga ni mtu fulani ambaye yuko very charming, perfect, ana huruma na Ni mtu ambaye wa kujitolea. Actually ukimpelekea jambo lako ni mtu ambaye anaweza kulibeba kama la kwake. Kwa hiyo naweza nikasema Nashi amebahatika sana.
Na labda nikuulize swali kidogo, sijui itakuwaje, vipi, upo kwenye mahusiano au umeolewa?
Niko engaged.
Hebu tuambie bwana, tuambie.
Kweli nimekuwa engaged.
Haya, sawa sawa. Je, una kitu gani cha kuwashauri au cha kuwaambia kwenye maisha mapya ambayo wameenda au wanakwenda kuyaanza wawili hawa? Una kitu gani cha kuwashauri?
Mimi nawashauri wamtangulize Mungu katika kila jambo, lakini wawe na uvumilivu na subra na mapenzi na kuvumiliana.
Kwenye sherehe yetu au kwenye jambo ambalo lipo linaloendelea sasa hivi ni wedding, ni wedding bwana Konga pamoja na Nash. Leo ndo siku ambayo wamefunga ndoa tarehe 11 mwezi wa 10, na wameona bora waje kusherehekea kwenye ukumbi wa FDC Hall, DC Hall. Mambo salama mzima?
Poa za kwako? Mzima.
Kwanza umependeza.
Asante sana.
Nani amesimamia jukumu zima la upendezaji wako?
Ah, mwanangu hii hapo unataka kuchukua gari yako pale, maisha yanaenda
Umesimamia, umejivalisha mwenyewe huku na mtu amekupangilia?
mwenyewe.
Oh, umependeza sana.
Asante sana.
Na je, katika hawa maharusi ni nani ambaye labda uko karibu naye? Konga, Dr.
Mm, Dr.
Konga.
Konga
Uko naye na ukaribu upi?
ni mfanyakazi mwenzangu, nafanya naye kazi pale kituo cha afya.
Ni mfanyakazi mwenzako. Na je, unamzungumziaje Dr. Konga?
Konga ni mtu safi sana, yaani Konga nasema kwa mimi ambaye nimefika na nimemkuta Rufiji, kweli ni mtu safi kaka, ana hekima na busara zake. Ni mtu mmoja mzuri, ni mzuri sana Konga.
Na hii inakuwaje kuwaje kila mtu nikimuuliza kuhusiana na mhadisia yale mazuri yake huko, au mnampendelea kwa sababu leo ndo siku yake?
Yaani Na unajua kizuri hakijifiche, kinajionyesha yenyewe. Kwa mtu msafi anaonekana msafi, mtu mbaya anaonekana mbaya. Kwa Konga ni mtu safi.
Na je, una kipi cha kuwaambia maharusi hawa kwenye safari yao ya mpya ya maisha ambayo wanaenda kuyaanza?
Unajua ndoa ni baraka, ehe, na hakuna ambaye amekamilika siku zote, si ndio? Kwa mimi nawatakia kila la heri, lakini wasikilizane, kila mmoja ajifunze kutoka kwa mwenzie, kwa sababu kila mtu ana alikotokea, familia zinatofautiana, kwa kila mmoja ajifunze kutoka kwa mwenzie. Lakini nawatakia baraka tele, waongeze na mapacha wengine.
Na je, wewe vipi kwenye
Mimi soon, soon, soon.
soon, tuambie basi, tutajie basi shemeji yetu.
Ya, yupo unajua, na ni ng'ombe anayekulisha takiwi kuna niliwete
Ah, wewe unanikwepa.
utamtilia sumu.
Basi si nashukuru sana, nashukuru sana. Basi shauri sana, uwe na usiku mwema, usherekee salama, urudi nyumbani salama.
Poa. Ni mzima
Mbona unakaa na vibe sana vipi?
sababu anayeoa ni mjomba wangu mimi.
Anayeoa ni mjomba wako.
Ndio.
Ah, hii mbona kama unasingizia, mbona kama umekula vitu vikali?
Hapana, ni mjomba wangu mimi.
Ah, kweli? Naona kama umekula vitu vikali umechangamka.
Na kitu cha namna hiyo.
Hakuna. Kwa hiyo huyu ni mjomba wako, yaani kaka wa mama yako.
Ndio. Kasoma na kaka wa mama yangu mimi.
Yes, ndo hivyo, si ndo kaka wa mama yako?
Ndio kaka wa mama yangu.
Ah, unamzungumziaje Bwana Konga au kaka wa mama yako, mjomba wako, jinsi maisha yake anavyoishi na watu mitaani, nini na nini, kazini hivyo?
Kweli anaishi na watu vizuri na tunafanya naye kazi, ni mtu mwenye upendo. Kwa hivyo
Una kipi cha kumwambia au cha kumshauri kwenye maisha mapya ambayo anaenda kuyaanza?
atulie tu kwenye ndoa yake,
Hiko ndo kikubwa.
hicho ndo cha muhimu.
Unaweza kutuambia anahitajika afanye kitu gani mradi aonekane ametulia?
Amjali mkewe, ampende na amthamini, hilo tu ndo la muhimu.
Na hivyo ndo vikubwa. Je, wewe vipi kuhusu engagement hiyo, sijui ndoa, sijui una mtu bado nini sasa?
Mimi bado sina, bado muda wangu hujafika. Ukifika nitawatambulisha.
Lakini mtu si yupo?
Hayupo,
Ah, mbona niangusha?
hayupo, hayupo
Mbona niangusha? Hayupo vipi sasa? Umri uniambia hamna mtu kweli?
kwangu mimi, bado sijapata mtu sahihi kwangu, hayupo.
Basi subiri tukutafutie watu.
Eh bwana mtazamaji, huyu dada hana mtu, dada hana mtu, anahitaji mtu jamani, aje kumuoa, sio mtoto aje kumuoa. Eh bwana, hii video soon watu wataiona, wakishaiona na imani utapata mtu.
Ndio nakwambia aje mtu, lakini kwa sasa hivi sina.
Basi mimi nashukuru kwa muda wako.
Ndugu yetu
Konga, tuko na bidada hapa mrembo, mambo safi mzima.
Poa, mambo mzima.
Kwanza umependeza sana,
Asante sana.
unaweza kutuambia ni nani ambaye alisimamia outfit yako yote?
I think this dress nilinunuliwa na mama.
Ulinunuliwa na mama?
Mama.
Je, alikukabidhi receipt? Labda unaweza kutuambia labda amenunua amegharamikia kwa bei gani?
As far as I remember alinunua 75,000.
75,000. Nywele nazo
45,000.
45. Eleni naona kama vitu vya gold fulani hivi kama sikosei.
8,000.
8,000. Ah, okay. Basi sijui tuache tuishie hapo hapo. Ah, umekuja leo kwenye sherehe ya ndugu zetu, unaweza kutuambia una mahusiano gani nao?
Mimi nilikuwa makeup artist wao.
Ndio makeup artist wao. Oh, umetisha sana, alafu kongole yako.
Asante.
Of course umependeza, umependeza sana.
Asante sana.
Unajua labda mtu ametoka Dubai huko, sio ametoka wapi? Ah, ofisi zako ziko wapi?
Dar es Salaam Sinza.
Ah, Sinza, Dar es Salaam. Unatumia jina gani IG?
Tunatumia St. Rose Beauty Palace.
Rudia tena ili mradi hata mtazamaji anayeangalia kule aweze ku
St. Rose Beauty Palace.
Oh, St. Rose Beauty Palace. Bwana, shukrani sana. Na vipi wewe upo kwenye mahusiano au una mpenzi, umeolewa? Na
Undetermined. Hilo tuachane nalo.
Tuachane nalo kwa sababu nataka nikuulize swali au nikupe option uweze kuwashauri chochote. Sasa kama utakuwa hauko kwenye mahusiano, sasa utawashauri nini wakati wewe haupo huko?
Siwezi kushauri kitu ila Mungu awatunze, ndoa yao idumu. Amen.
Basi mimi nashukuru kwa muda wako na tuendelee kuburudika salama mpaka tutapotoka hapa. Pia usiku mwema kwako.
Nawe pia.
Haya, poa. Bana, bado tunaendelea kuendelea kuwahoji watu ambao wamekuja hapa kwenye hii sherehe ya bwana Anash na mzee Konga. Bwana, shout sana kwa watazamaji wa PULUNDU TV.